Wakili wazuri wa muda wameweza kufika kwa wakati, na kama mnavyoona juma la maombi la mwaka huu liko kwa namna ya pekee kabisa. Kwa wale ambao mmefika hapa, unaweza kushare na marafiki zako, unaweza kupatiwa linki na mkuu wetu wa mawasiliano, linki hiyo itatuma kwenye grupu la kanisa. Mnaweza kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook na YouTube. Kote huko unatupata kupitia anwani ya Tabata SDA Church. Ukisearch hapo unaweza kutupata live na utabarikiwa na mahubiri ambayo yatakuwa yanaendelea kuruka mahali hapa. Kwa wakati huu nimkaribishe mwalimu ambaye atatuongoza katika nyimbo za vitabuni.
Sasa hivi naamini Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambini. Naamini mwana wako, nipe nguvu zako, nijazie mahitaji katika saa hii. Sasa hivi naamini Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambini. Ni furaha gani kwangu kukuona uso, nijue sauti yako, nipate neema. Sasa hivi naamini Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambini.
Hili sanduku la maombi, kuna kipindi maalum nitawaambia mlete maombi yenu hapa. Kwa hiyo kaa na jambo lako, tulia nalo. Kama una karatasi andika. Andika jambo lolote. Mungu tunayemwabudu wiki hii ni Mungu wa yasiyowezekana. Hata kama kuna mtu unamdai amekuzungusha sana, andika jina lake, alafu hapa chini andika rudisha, na kuambia atarudisha kwa jina la Yesu aliye hai. Amina, zimeshaanza kupungua dakika hii mbili. Na kuambia hivi, andika jambo lolote. Tuko serious, tunamuita Mungu mahali hapa. Natamani kufikia Jumamosi shuhuda. Tutakuwa na vipindi vya shuhuda vya mambo Mungu aliyotenda katikati ya wiki hii. Hatutaki shuhuda za mwaka jana, hatutaki shuhuda za mwaka juzi, tunataka shuhuda zitakazotokea katikati yetu. Na kaa kwa imani utauona mkono wa Bwana, na kweli ukimaanisha kufikia Jumamosi utaushuhudia mkono wa Bwana, mkono wenye nguvu, mkono utendao maajabu, mkono unaofungua, mkono unaoponya, mkono wenye nguvu. Kufikia Jumamosi. Wanaosema amina wamepungua, dakika hizi tu ndio tumeanza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio naanza kuhubiri. Somo letu la wiki hii limejikita kwenye kichwa kinachosema bali wewe usalipo. Na fungu letu kuu linatoka kwenye kitabu kile cha Mathayo 6 mstari wa 6. Bali wewe usalipo, usali mbele za Bwana Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Unaposali, sali mbele za Baba yako ambaye yuko sirini, na huyo Mungu wako aliyeko sirini atakujazi. Kwa Kiswahili kingine, atakupatia unayoyahitaji. Somo letu la kwanza la leo lina kichwa kinachosema Kaeni ndani yangu. Hebu rudia hayo maneno, kaeni ndani yangu. Hebu rudia tena kwa yule ambaye hajasema, semeni kaeni ndani yangu. Rudia tena kwa mara nyingine. Sema kwa faida yule ambaye hajasema. Hilo ndilo somo letu la leo. Na hata kama utasahau mengine, usisahau hicho kipengele. Kaeni ndani yangu. Fungu letu kiongozi linatoka kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 15 aya ile ya 5. Yohana sura ya 15 aya ya 5. Naomba tusome wote kwa pamoja. Kama una Biblia yako fika mahali hapo, tusome wote kwa pamoja ili fungu, alafu tukimaliza niingie kwenye ufafanuzi kidogo. Yohana sura ya 15 aya ile ya 5. Kama umefika sema nimefika. Kama hujafika sema nisubiri. Na nikikusubiri fanya haraka basi. Nasubiri ukifika useme tu amina. Wanatafuta Yohana 15 aya ya 5. Alafu tutasoma wote. Jamani, kama tumefika tuseme amina. Kama hatujafika tuseme bado. Kuna mtu bado anapambana huko. Kuna mtu hapo ukimwambia fungua Adamu 2 mstari wa 5, anapambana kutafuta Adamu. Na anamwambia kabisa jirani yake, hivi kitabu cha Adamu kiko ukurasa gani? Maana nimepambana na Biblia sioni. Wiki tutaangalia kwa kina. Au Eva 5 mstari wa 2, mtu anapambana na Eva, anatafuta Eva, inapatikana ukurasa gani? Yohana sura ya 15 aya 5. Kama tumefika tuanze. 1, 2, tuanze. Ndio. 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 Huyo huzaa sana. Kwa maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote. Nukta. Yeye ni mzabibu, sisi ni matawi. Alafu anasema anayekaa ndani yangu huyo huzaa sana. Natamani wiki hii ukae ndani ya Yesu ili uzae sana. Amina zimepungua. Natamani wiki hii ukae ndani ya Yesu ili uzae sana. Na tunapozungumzia habari ya kuzaa, hatuzungumzi kuna watu kuna mwanamume yuko hapa anasema sasa tena mchungaji anasema tuzae, maana ameshapeleka kwenye kuzaa wanawake. Na tutazungumza nyanja mbalimbali za kuzaa. Narudia tena maana hujanielewa. Tutazungumzia namna mbalimbali ya kuzaa. Kuna mtu yuko hapa biashara yake haizai, wiki hii itazaa. Kuna mtu hapa kazi yake haizai, wiki hii itazaa. Kuna mtu ana mambo yake hapa hayazai, wiki hii mambo yako yatazaa. Kuna mtu yuko hapa hata asemi amina kwa sababu ya vikoba, na watoto wanafungua shule kesho kutwa, anasubiri mwalimu mkuu atamwambia nini. Maisha yake yote ni ya marejesho na vikoba na vikoba na vikoba. Kuna mwingine anapata mshahara hajui unakoishia, na akipata mshahara ndio matatizo yanajileta kana kwamba sijui yametoka wapi, mara katoto kamechemka, mara ugonjwa umeika, mara kansa, mara sukari. Kwa hiyo mambo yake hayazai. Kuna mtu yuko hapa, yeye kila kukicha afadhali ya jana, hata ukimsalimia salamu yake ya kwanza ni magonjwa, bado sukari, bado tumbo, bado miguu inawaka moto, mpaka amejimilikisha, ana hatimiliki ya magonjwa. Anasema presha yangu, sukari yangu, tumbo langu, kifua changu, sisi kwetu ndivyo tulivyo, sisi ndivyo tulivyotamkiwa, hatuzai, hatufanikiwi, hatuendelei, hatuwezi kutokeza, tulitamkiwa na imekuwa hivi. Nataka nikutie moyo jioni ya leo, wote waliompokea Yesu walifanyika kuwa wana, ndio wanaolitaja jina la Yesu. Tukikaa ndani yake hakuna cha mkosi, hakuna cha magonjwa, hakuna cha matatizo. Tukikaa ndani ya Yesu yote yanawezekana. Watakaompata Yesu katika juma hili watapata yote katika vyote, kwa kuwa kwake inawezekana. Mwambie jirani yako ni wakati wa kuzaa. Hebu muangalie sura yake. Hivi kweli huyo mtu anazaa unavyomuona alivyochoka kweli? Maana hata ukiangalia sura yake ina hofu, yani sura yake ina roho ya mauti inamfuata. Sura yake ni ya mauti. Amevuka tu 2025 kwa bahati, yani dakika yote. Hata hapa kuna watu, mchungaji, hivi kweli nitatoboa? Hivi kweli nitatokeza? Naona nitakufa. Wakati nachunga kule Shinyanga kwenu kule, mama mmoja ananiambia, pastor, nataka kuonana na wewe, nataka nije uniombee. Nikamwambia sawa. Alipokuja ananiambia, naomba uniombee tu nilale, maana ninavyoona. Nikamwambia mama, umechoka kula ugali, Umechoka kula ugali unataka kulala. Yani ninavyoona sitatoboa. Na mimi sikupindisha, nikasema Baba, naona mtumishi wako amechoka kula ugali, sasa waweza kumruhusu apumzike, raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Haleluya. Jamani, haleluya. Mimi nitakuwa nahubiri vitu soft, sitaki kukupotezea muda. Nataka tujikite kwa watu wachache waliokuwa ndani ya Yesu. Tumalize tuingie kwenye maombi. Maana kuna watu leo wanatakiwa kufunguliwa hapa. Narudia tena, mama ubarikiwe uliyevaa miwani maana unasikiliza. Mungu akubariki. Na Mungu akutendee muujiza katika siku 10 hizi za maombi. Maana mimi sijui unachokiombea ila Mungu ameshaona unachotaka akutendee. Haleluya. Nataka nihubiri dakika chache tuingie kwenye maombi ili watu wafunguliwe, watu watoke kwenye mateso walio nayo, watoke kwenye changamoto walizo nazo. Sikiliza, kama kuna mahali pa kukimbia ni hapa kanisani. Maana hapa ndipo Yesu aliposema tuje na mizigo yetu, tuje na changamoto zetu. Hapa ukizungumza watu wengine kanisani wakifika tu ibada ikianza ndio wanasinzia. Na mtu akisinzia usihangaike nayo, na kama una kitenge mfunike alale mpaka mwisho, maana hujui amelala wapi jana. Kuna watu wako hapa wameoa lakini ndoa zao zimekuwa kama studio. Hakuna kulala. Mwanamke anaitwa hakuna kulala. Kama mama kanaongea kana kwamba kamemeza betri. Usione mtu anaongea barabarani peke yake analala kwenye ibada, usimlaumu, hujui ametoka wapi. Kama kanaongea kuanzia saa 6 za usiku mpaka 11, alafu kanaitwa hakuna kulala. Okay, mke wangu basi njoo tulale. Hakuna kulala. Kakija kanisani kanasema Mungu kwanza, mengine baadaye. Lakini nyumbani kilikuwa na kanasinzia. Yesu anasema hapa ndio pakutua mizigo tulionayo. Daudi anasema nalifurahi nilipoambiwa na twende nyumbani kwa nani? Kwa hiyo naomba nikutie moyo wiki hii, usije na mzigo wowote alafu karudi na mzigo wako. Mungu akubariki sana ulisema amina. Narudia tena, usikubali kukanyaga na mzigo wowote. Kuna mtu hapa anasema, mchungaji, hivi kweli inawezekana? Nataka nikuambie hivi, yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Mungu tunayemtegemea habahatishi, sio hachezi na bahati nasibu, hatumii ugali, hasinzii, hatumii mlenda, hatumii vile vyakula vya Wasukuma vile vya viazi vile vinaitwaje? Michembe. Mungu tunayemtegemea hali michembe. Mungu tunayemtegemea yuko hai. Ayubu anasema pamoja na matatizo yote niliyo nayo, ninajua neno moja tu, mtetezi wangu yuko hai na hatimaye atasimama. Katika siku 10 za maombi, nataka mtetezi wako asimame, ili walioona umefilisika, wanaojua haiwezekani, wanaosema wewe umekwisha, waseme hakika tumeuona mkono wa Bwana. Yesu mwenyewe alikaa ndani ya Mungu, alijikita kwenye maombi. Katika kitabu chetu hiki cha mwongozo kinasema mchungaji mmoja ambaye alikuwa amemaliza masomo yake akaajiriwa kwenye mtaa wenye washiriki wachache kama 40. Na huyu mchungaji anapopewa mtaa una makanisa matatu. Kipindi hiki makanisa ya Ulaya huko, kipindi hiki kilikuwa ni kipindi cha baridi. Kwa hiyo kipindi msimu wa baridi watu hawaji kanisani. Amepewa mtaa una makanisa matatu, lakini siku ya kutambulishwa walikuja watu 40 tu. Sabato iliyofuata akakuta watu 10, wa kwake familia yake watu 5 pamoja na waliokuja 4 wakawa 10. Huyu mchungaji akakata tamaa. Akasema hivi mtaa gani huu? Hivi kanisa gani hili? Lina watu wachache. Hivi kweli nitatokeza? Siku ya Sabato ilipofika akamwambia mchungaji hubiri. Mchungaji akahubiri. Alipohubiri kilichokuja kwenye akili yake ni kitabu hicho tulichokisoma cha Yohana sura 15 mstari wa 5. Kaeni ndani yangu. Akasisitiza kukaa ndani ya Kristo. Akasema mkikaa ndani ya Kristo, mkiomba jambo lolote Mungu anawatendea. Maana Mungu tunayemtegemea hachagui ya kwamba hili analiweza, huyu haliwezi. Hili anaweza akalifanya, hili haliwezi. Mungu tunayemtegemea anaweza mambo yote. Hata kama kuna mtu yuko hapa ana ukimwi na anatumia dawa na anaona haiwezekani, akikaa ndani ya Kristo ukimwi unapotea katika jina la Yesu aliye hai. Alipotoka pale mchungaji akawa amekata tamaa.
Akiwa nyumbani kwake akamwambia mke wake, naona hii kazi inanishinda. Mke wake akamwambia, si unakumbuka umesisitiza leo kanisani ya kwamba tukae ndani ya Kristo yote yanawezekana? Mke wake akamwambia, nakushauri anzisha maombi, kanisa litajaa. Oh, kuna mtu hajanisikia vizuri. Mke wake akamwambia, nakutia moyo, anzisha maombi kanisani. Akasema hiyo naona iko sawa. Yule mchungaji akaanza kutangaza maombi, na kwa sababu watu wamefungwa, wana changamoto, wana mambo ambayo hawajui wapeleke wapi, wana maswali yasiyo na majibu, watu wakaanza kuingia kanisani, wakaanza kuingia kanisani. Wengine ni wapagani, wengine ni kutokea hapa, kila kona, kila kona. Anasema baada ya miezi mitatu kanisa likajaa, kwa sababu watu wamekuja kukutana na Mungu. Watu wa Tabata, jioni ya leo nina habari njema kwako, maombi yanalipa. Narudia tena, maombi yanalipa. Maana watu wa maombi ni watu wa nguvu, watu wa nguvu ni watu wa maombi. Maombi mengi, nguvu nyingi. Maombi kidogo, nguvu kidogo. Wakati wa maombi ni wakati wa changamoto, na wakati wa changamoto ni wakati wa maombi. Maombi ni ufunguo wa kufungua hazina ya mbinguni. Maombi yanabariki, maombi yanapenya, yanapenya mahali pasipopenyeka. Maombi yanabadilisha, maombi yanainua, maombi ni kila kitu. Omba mambo yakiwa mabaya, omba. Mambo yakiwa mazuri, omba. Umefanikiwa, omba. Hujafanikiwa, omba. Nataka niwaambie, ombeni bila kukoma. Yesu mwenyewe alikaa ndani ya baba yake, na siri ya ushindi wa Yesu ilikuwa ni maombi. Na mara nyingi alijificha mahali pasipo na watu, akamtafuta Mungu huko usiku kucha. Alipokuwa katika bustani ya Getsemani akaomba mpaka jasho na damu vikatoka. Akashuka Eliya na Musa wakimwambia, usiogope, pambano lako limekwisha. Tumetumwa kukutia moyo ya kwamba pambano hili limekwisha. Na Yesu akitoka pale, akishuka sasa katikati ya watu. Kipindi cha Yesu hapakuwa na YouTube channel, hapakuwa na Instagram, hapakuwa na Facebook, hapakuwa na hii mitandao ya kijamii. Lakini kwa sababu ya nguvu ya maombi alionayo, watu wakisikia habari zake wanamfuata. Akishuka mlimani, akikutana na vipofu, vipofu wanaona. Akikutana na viziwi, viziwi wanasikia. Akikutana wakoma, wakoma wanatakasika. Akikutana na wafu, wafu wanafunguliwa. Akikutana na wenye mapepo, mapepo yanakimbia. Tena yanasema, tuna nini nawe ewe mwana wa Mungu? Mbona unatutesa? Anayaamuru yanahama. Akikutana na magonjwa sugu, magonjwa yanakimbia. Nataka nikupe mbinu mpya ya kivita wiki hii. Badala ya kulia kwenye magonjwa, badala ya kulia kwenye changamoto, badala ya kulia kwenye majaribu, pata ujasiri wa kuhubiri matatizo yako, wa kuhubiri changamoto zako. Baada ya maombi haya, yaambie changamoto zako, ziambie majaribu yako. Ewe changamoto, ewe majaribu, ewe magonjwa, nimekutana na Yesu katika siku 10 za maombi anayemaliza majaribu. Watakaompata Yesu katika maombi haya watavuka madaraja ya kila namna bila kukwama. Itafika mahali watakuwa maarufu. Matatizo yakija yanayeyuka yenyewe, magonjwa yakija yanakimbia yenyewe, changamoto zikija zinakutii. Nataka nikuambie wiki hii ukimpata Yesu utakuwa na ujasiri wa kutiisha magonjwa, wa kutiisha changamoto, wa kutiisha majaribu. Utayamrisha na yatakimbia. Paulo akiwa hana hata mia. Tuanze na Paulo, tuanze kwa Petro. Hana hata mia, anaingia kusali hekaluni. Alafu mgonjwa mmoja anakutana naye ambaye amekuwa mgonjwa kwa miaka yake yote. Unajua Sabato tuko vizuri kwenye kuvaa. Eti jamani, si Wasabato tuko vizuri kwenye kuvaa. Na siku ya Jumamosi tunapendeza. Naliona gari moja imeandikwa kunyuma, usione kila aliyevaa suti ni tajiri, wengine ni Wasabato. Kwa hiyo watu wanatufahamu kwa kuulamba Jumamosi tuko vizuri. Hiyo haijaanza na sisi, ilianza na kina Petro. Petro ameulamba, amevaa, amependeza. Kiwete akamwona akajua hapa nitapata kitu. Kwa Namna hivi mtu alivyovaa huyu hapa nitapata kitu. Ngoja nikutie moyo, nakupa mbinu mpya za kivita. Jumatatu si watoto wanafungua. Wewe kama huna ada usinyong'onyee, usilie ndani. Vaa vizuri, piga, vunja sanduku, vaa ile nguo nzuri kuliko zote. Alafu nenda kwa mkuu wa shule. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wachache wananielewa hapa. Piga vizuri mzee, vizuri. Alafu nenda kwa mkuu wa shule. Mwambie mimi kwanza, ukifika pale ulivyopendeza utapewa kwanza kiti. Hiyo ni credit namba 1. Kwanza hawajui huyu mtu ni usalama wa taifa au anafanya wapi kanisa, anafanya wapi benki au anafanya wapi. Alafu kiingia pale usema mimi ndio mzazi wa Reward Mmbaga. Nimekuja hapa na dili nalisikilizia. Baada tu ya tarehe 20 kwenda 20 na kitu hapa, hiyo hela itatoka. Mchukueni kijana aendelee kusoma. Nataka nikwambie hicho ni kibali. Kuna watu hawaelewi, wanasema inawezekana. Tatizo lako wewe ni muoga na utakufa na uoga. Na kama kuna kitu kibaya ambacho shetani amekiwini ni kutupandikizia uoga. Wiki hii shinda uoga. Biblia inasema kwenye Mithali sura ya 10 mstari 24, anachokiogopa mtu ndicho kinachompata. Yaani ukianza kuogopa, oh, unajua mimi siwezi, unajua mimi nitakufa, unajua mimi. Aonavyo mtu ndivyo inavyokuwa. Ukijitamkia kufa mwaka huu tutakuzika. Ukijitamkia mafanikio mwaka huu utafanikiwa. Nataka nikutie moyo kwa jina la Yesu. Jikubali mwenyewe. Kama watu hawakukubali, jikubali mwenyewe. Kama watu hawakubariki, jibariki mwenyewe. Kama watu hawakupongezi, jipongeze mwenyewe. Usisubiri kupongezwa na watu wengine. Chukua kioo nyumbani kwako leo, ukifika jioni, simama kwenye kioo jiangalie. Sema, wow, kumbe mimi ni mzuri. Jikumbatie, sema I love me. I miss you too much. Ukianza kusubiri utiwe moyo na wengine, utakufa na pressure, mtu wa Mungu. Usisubiri kutiwa moyo na watu wengine. Jitie moyo mwenyewe. Umevaa nguo kako Jumamosi, jiangalie kwenye kioo, sema leo nimetokelezea. Hata usipoongea na mwingine umetokelezea, achana naye. Wewe jua kichwani moja umetokelezea. Hofu ni ugonjwa mbaya sana. Ili shetani akupige, anatanguliza hofu. Wanasaikolojia wanasema hofu ikishatawala ndani ya moyo, seli zinazopambana na magonjwa zinashuka automatic. Maana yake ni kwamba zinashindwa kufanya kazi, maana zinachanganyikiwa. Wale askari wa mimi wanachanganyikiwa kwamba hivi ni kitu gani kimeingia hapa, maana ya hofu. Mimi ukija hapa kwangu nikakupima, alafu nikakudanganya tu kwamba una ukimwi, utakushtuka, nimepatia wapi? Au kwa sababu siku ile nilifanya hivi, au kwa sababu nilikatwa na wembe, au kwa sababu nilifanya nini. Alafu akija hapa kwa daktari, nimwambie daktari kwamba tumepatana kumdanganya huyu mtu. Akija kupima hapa hospitalini kwako, mwambie tena ana ukimwi. Akiambiwa na huyu daktari wa pili, tena seli za mwili zinazidi kushuka. Maana ni kama sasa anaanza kuamini, kule nimeambiwa hivi na hapa tena inawezekana ni kweli. Akienda hospitali nyingine tena akipimwa akaambiwa hivyo hivyo, kitakachofanya ni pressure italipuka, sukari italipuka, mwisho ataanguka na kufa. Kilichomuua ni nini? Ni hofu. Sikiliza, kinachoua ni hofu. Magonjwa hayaui, matatizo hayaui, changamoto haziui, hofu ndio inaua. Shinda hofu kwa jina la Yesu aliye hai. Hata kama mambo ni magumu, hata kama haiwezekani, hata njia zimefunga, Biblia inasema njia zikiwa zimefunga, yeye anasema ana njia maelfu ya kumkomboa mwanadamu. Wanadamu akisema haiwezekani, yeye anasema inawezekana. Wanadamu akisema tu mambo yamefunga, anasema ana njia mamilioni ya kufanya wewe utokeze. Baki kwenye upande wa pili wa Mungu wa yasiyowezekana. Ngoja nimalizie na Petro, kesho nitaendelea na wengine. Petro ameulamba, yuko smart, mfukoni hana hata mia. Kiwete alipomuona akasema, huyu mtu sio kama atakuwa anafanya kazi benki hapa. Na kwa sababu yeye anaombaomba pale miaka yote maisha yake ni kuombaomba, akasema leo hapa nimepata, yani hili ni baba leo kutana nalo hapa leo mimi nimetokeza kimaisha. Akamsogelea, akamtazama vizuri usoni. Alipomtazama vizuri, Petro akasema, Biblia inasema akataraji kupata kitu. Matendo ya Mitume sura ya 3. Akataraji kupata kitu kutoka kwa maana alivyowaona, walivyopendeza, walivyochomekea, walivyopiga, akajua hapa kuna kitu. Kumbe huyu anayeombwa kitu hana kitu, ila ana kitu cha ziada kuliko vitu vingine yoyote. Amelibeba jina la Yesu. Ngoja nifafanue vizuri. Ukimbeba Yesu umebeba vitu vya thamani kuliko madini na vitu vingine vyote.
Petro akamgeukia yule mtu kwa ujasiri akamwambia hivi, nitazame mimi. Hata kama sina kitu nitazame mimi. Kwa ujasiri akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, ila nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Mara kiwete akapata nguvu, miguu yake ikaunga, na kiwete akasimama, akaingia hekaluni, akarukaruka, akamsifu Mungu, akasema, acheni Mungu aitwe Mungu. Nilikuwa ninaomba, lakini sasa siwezi kuomba tena. Nimekutana na Yesu anayeponya katika wiki hii. Mimi sina fedha wala dhahabu, ila nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama utembee. Tembea katika ugonjwa wako, tembea katika biashara yako, tembea katika matatizo yako, tembea katika vita yako, tembea kwa jina la Yesu. Petro ameshamfanya yule mtu anatembea sasa kwa ujasiri. Alimwambia nini? Alichokuwa nacho ilikuwa ni jina tu la Yesu. Kuna kisa kimoja cha wachungaji wa conference fulani. Walikuwa na tabia ya kila mwaka kwenda kutembelea mbuga za wanyama. Mbuga za wanyama. Wanaondoka wachungaji wote wakaingia kwenye gari. Hii gari ilikuwa ni ya mshiriki. Hapa mbele ilikuwa imeandikwa ni Yesu wa Nazareti. Ile gari imeandikwa hapa mbele ni Yesu wa Nazareti. Kwa hiyo wakaingia kwenye gari, wakaondoka kwenda kutembelea Ngorongoro. Walipofika Ngorongoro Crater, ile wanashuka wanapanda mlima, wakakutana na tembo wawili. Wale tembo wakaja wakalizunguka lile gari. Tembo mmoja akasimama mbele, mwingine akasimama nyuma. Sasa sikiliza, kwenye matatizo hakuna cha mchungaji wala mzee wa kanisa. Hata hapa moto ukiwaka hapa, mzee anaweza akatokea pale, mimi naweza nikatokea huku. Tutakutana baadaye kutiana moyo. Wale wachungaji walipoona vile wakaingiwa na mshtuko mkubwa, wakaanza kusema hey! Wakapiga kelele. Wengine, Mungu nisamee dhambi zangu nyingi kama mchanga wa bahari. Wengine, Baba ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nipendavyo bali mapenzi yako yatimie. Mwingine, natubu zangu dhambi zote. Mwingine, jana tu nimeoa, jamani mke wangu ataolewa, mke wangu nikifa usiolewe haraka. Kila mtu anasema jambo lake. Dereva akamwambia, sikilizeni, tembo hawapendi kelele. Mkileta za kuleta hapa hii gari itarushwa, itaishia porini. Cha kufanya nyie si mnatuhubiria neno la Mungu kanisani, na nyie si ni wachungaji? Ombeni. Jamani, maombi yana nguvu. Ombeni. Sasa ndio watu wa sasa wakachangamka, sasa wametiwa moyo na dereva tu ambaye hata sio mchungaji. Wakaanza kuomba, omba, omba, huyu anaomba hivi, huyu anaomba hivi, anaomba hivi. Baadaye yule tembo aliyekuwa amesimama mbele ya gari akajisugua sugua kwenye ile gari akaondoka. Yule wa mbele alipoondoka, yule nyuma naye akafuata akaondoka. Walipoondoka safari ikaanza. Safari ilipoanza kila mtu akawa anahadisia namna Mungu alivyookoa kwenye tatizo lile. Huyu mwingine anasema Mungu ni mkuu, huyu anasema leo tungekufa, huyu anasema Mungu anaweza. Mmoja aliyekuwa amesimama mbele akasema, sikilizeni niwape habari, mimi nilikuwa nimekaa mbele na dereva, yule tembo alikuja hapa kwenye kioo kabisa, tunatenganishwa tu na kioo, nikaona akageuka. Alipogeuka akasoma yale maandishi akasema, ah, kumbe ni Yesu wa Nazareti, kwa sababu ni Yesu, tembeeni mbele. Ukiwa na Yesu huna haja ya kuogopa.